Sasa swali linakuja, sentensi ya kwanza ni tufundishe tuombe kusali, na sentensi ya mwisho inasema ya Injili tuliyosoma leo, msiogope kwa sababu Mungu anajua kila kitu tunachokihitaji na atatupatia. Hasa kama anajua kila kitu ambacho tunahitaji na Bwana anatupatia, basi kuna haja gani ya kuomba? Si anachukua yeye afanye tu, amalizie kazi, aanze amalizie. Sasa tukumbuke kitu kimoja. Yesu amekuja mara moja katika ulimwengu, na kwa namna ile wale walikuwa na bahati wa kumuona walimuona kwa miaka ile 33, baadaye hawakumuona tena. Sasa Mungu anakujaje katika maisha yetu? Anatendaje katika maisha yetu? Anatenda kwa ajili ya watu, kwa njia ya watu. Ninyi watoto wadogo, unajuaje kwamba Mungu amewapenda? Kwamba ninyi kuna watu wengine wanawatunza kama watoto wao. Kuna watu wengine ambao wanakuja kutoa sadaka kwa ajili yenu. Sasa ile sadaka ya kwa ajili yenu ni Mungu ameleta au ni watu walioleta? Ni Mungu au ni watu? Ni watu ambao Mungu ameongea moyoni mwao waweze kuonyesha tendo la upendo. Mungu akitaka kuonyesha tendo la upendo, anaongea na moyoni mwa watu, wanaweza kuja kuwatunza, wanaweza kuwapatia zawadi, wanaweza kuwapa nini, kuwatembelea, wanaweza kuwapa nini, mambo yote yale mnayoyatenda. Anafanya kwa njia ya watu, hafanyi tena yeye mwenyewe anaingilia, hapana.